Ni siku ya pili ya ubomozi katika eneo la Nyamavilla mtaani Komarock. Zaidi ya nyumba 90 sasa zikiwa zimebomolewa mtaa huu.
Watu wanaitwa Muthithi ambao ndio wenye hii shamba, kulingana na koti walipata shamba yao imeuziwa watu ambao ni watu wengine waliwauzia, so ni kama ni wizi ilifanyika, na wengine wakakubali kulipa plot zao milioni 3, wengine wakakataa. Sasa maana mnaona hii ubomoaji inafanywa hapa is a selective demolition. Unapata kuna nyumba inabomolewa, ingine imeachwa.
Maparo already na wakuweza kumalizia ile deni ilikuwa imebaki. So mimi ndio nilikuwa idhaa nijing'ang'ane ng'ang'ane kidogo nilipe hiyo deni, lakini sasa kengele ikapigwa ikabidi jo imeganda. So inabidi tu niachie mavijana wajirehe.
Sasa ikiwa wazi kuwa mmiliki wa shamba hili kupitia kampuni hii akitoa amri ya kubomolewa kwa waliokaidi mpango wa kulipa fedha za ardhi walikojenga.
Ilikuwa domo mita na mzae na mita yenyewe naionea kwa bonyeza ushinde. Sasa ndaitoa wapi mzae?
Sunday tukasikia usiku huku wamemwaka maaskari wanapomoa, lakini tukiuliza wenye nyumba anasema hakuna kitu kama hii kama hii. Kama mi saa hii hakuna kitu, niko hivi, sina mahali pa kulala, nimeomba tu usingizi leo, sina. Hebu nimuulize, vitu zote hao wenye wamekuja hapo wamekuja kupora vitu zetu.
Huku ubomozi ukiendelea, vijana kwa wazee wakiwa tayari kuchuma chuma hizi wanazoziita chembo kwa ajili ya kuuza na kupata kipato.
Ilikuwa domo mita na mzae na mita yenyewe naionea kwa bonyeza ushinde. Sasa ndaitoa wapi mzae?
Sunday tukasikia usiku huku wamemwaka maaskari wanapomoa, lakini tukiuliza wenye nyumba anasema hakuna kitu kama hii kama hii. Kama mi saa hii hakuna kitu, niko hivi, sina mahali pa kulala, nimeomba tu usingizi leo, sina. Hebu nimuulize, vitu zote hao wenye wamekuja hapo wamekuja kupora vitu zetu.
Imewalazimu wamiliki kulipa fedha za ardhi walipofikiwa na tinga hii.
Hatuna kazi sisi kama vijana.
So hii unapeleka wapi?
Hii tunatafuta hivi at least twende tupimishe tupate ka kitu kidogo.
Kama hii sasa inakuwa ni pesa ngapi?
Kama hii naweza pata kilo moja ni shilingi 40.
Tulishikwa na kisungumkuti sana wakati ploti iligongwa asubuhi.
Asubuhi nimeweza kulipa na nimeshukuru Muthithi kwa sababu nimemwekea na amekubali ile kitu nimemwekea. Na sasa nyumba yangu haijaguswa isipokuwa tu hapa imeguswa kando, ndio imegongwa tu kidogo.
Huku shamba hili likiwa na jumla ya ploti 208, viongozi nao kwa upande mwingine wamerai rais kuingilia kati swala hili.
Hii serikali wanajengea watu manyumba tena wanabomolea watu manyumba. Sasa mnataka aje? So President Ruto, wacha kubomolea watu manyumba. Wachana na watu, hawa ni mahasla.
Huku ikiwa ni siku ya pili, familia mbalimbali zisijue watalala wapi wala kuamkia wapi, bado wale ambao ni wamiliki wa majumba haya wakizidi kuhimizwa kwamba waweze kulipa ili nyumba zao zisibomolewe. Ode Francis, runinga ya Citizen, Komarock, Nairobi.